Kumbusha ile siku Raila Odinga alikufa. Hiyo siku tulitangaziwa kwamba tulijua kwamba mzee Raila ametuacha. Lakini William Ruto hakutangaza kifo cha Raila. Alienda State House kwenda kuweka sahihi bills fulani, sheria, kabla atangaze kifo ya rafiki yake. Baadhi ya hizo bills alikuwa na sign. Ilikuwa bill ya kwanza ilikuwa ya kupatia ati William Ruto authority na mamlaka ati anaweza uza company ya serikali bila kupitia bunge. Anaweza amuka leo auze Mumias Sugar bila kupitia bunge. That is why saa hii anauza ile company ya fuel KPA, saa Kenya Pipeline. That is why ile Bomas of Kenya ameuza bila idhini ya parliament. Jambo la pili, niseme nisiseme? Jambo la pili, nataka Waluhya munisikize. Munisikize. Jambo la pili ambaye aliweka sahihi, akasema kwamba ati serikali, kuna kitu inaitwa compulsory acquisition, kwamba serikali inaweza hamisha watu kwa lazima na wasilipwe, watalipwa after 1 year. Ni sheria ambayo imeandikwa na imepitishwa, William Ruto ameweka sahihi. Alikuwa anaweka sahihi ndio akuje hapa Ikolomani akijua kuna dhahabu yetu, ati na kuhamisha bila kuelewana bei, ati bei hao watakuambia baada ya mwaka moja, ati malipo watakulipa after 1 year and above. Hii inamaanisha kwamba wewe ukishahama deni yako inakuwa kitu inaitwa pending bills. Mpaka sasa hivi Kenya iko na madeni haijalipa. Wanataka sasa kuhamisha watu wa Ikolomani wawapeleke bila kuwaambia wanaenda wapi. Bili ya tatu ambaye William Ruto aliweka sahihi baada ya Raila kukufa, na alikuwa anafanya hiyo confusion, ndio watu wakilia huko, nyinyi hamjui nini amefanya huko. Bili ya tatu ilikuwa kwamba tukiongea hii maneno sasa tunaongea kwa mtandao, ati wewe unaweza fungwa bila hata kujaribiwa kotini. So alikuwa anataka kututisha. So mimi nawaomba watu wangu wa Luhya, munisikize. Munisikize. Saa hii hapa Ikolomani